Jambo mpenzi mtazamaji na hata msikilizaji wa runinga pendwa ya WMWAITRES Media. Basi leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2024, ni siku mbili tangu kufungwa kwa chuo kikuu cha Maasai Mara, na kanda yangu nimeunganika na mwanafunzi ambaye anasomea pale, na ningependa pia akaweze kutueleza hali iko vipi tangu kufungwa kwa chuo hicho. Vipi kaka?
Niko poa.
Waitwaje?
Mimi naitwa Powell. First year Maasai Mara.
Unasomea pale Maasai Mara?
Yes.
Unafanya course gani?
Education Science and Special Needs.
Ehe. Sasa ni siku mbili tangu chuo kikuu cha Maasai Mara kufungwa na uongozi wa chuo hicho. Hali iko vipi ama unajihisi vipi kwa kuwa chuo hicho kimefungwa?
Sijasikia vizuri juu saizi ningejua vizuri eti hatujui hadi siku tunarudi shule. Na saizi huwezi jua, like nafaa saizi kwenda nyumbani, like venye tuliambiwa tuende nyumbani. Watu wengine venye sisi tunaishi nje tumeshindwa tuende nyumbani na kesho yake tuambiwe turudi. So hali haijakuwa poa.
Kwa hivyo mko kwenye hali ambapo hamjui muende nyumbani au mkae muendelee kukaa huko shuleni ama unasema vipi?
Hiyo hali tu tumechanganyikiwa, alafu hatusikii poa juu tulikuwa tunafaa kuendelea hivi ndio tuende long holiday. Saizi niko sure tukirudi tutaongezewa masiku za kukaa shule.
Na kwa maneno ya mwisho, uko na wito gani kwa uongozi wa chuo na pia kwa wale wanaokutazama?
Mi nasema warudi tu hivi waelewane na waache kugomba gombana hivi, ukishindwa ukubali.
Sawa, asante kwa muda wako. Hey bro.
Poa sana.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Kennedy Danis.
Kennedy Anis ndiye nani haswa?
Mimi ni mwanachuo kikuu cha Maasai Mara. Niko second year. Yeah.
Na ni siku mbili sasa tangu chuo kikuu kufungwa kufuatilia ile amri iliyotolewa na uongozi wa chuo kikuu kwa yale yaliyotokea siku ya Ijumaa. Hali iko vipi tangu chuo hicho kufungwa?
Hali si hali hapa nje. Kwanza niseme wazazi wetu wameshawa na uoga sababu hawakuwa wamepangia hili. It was like abrupt. So hawakuwa wamepangia hili. So kupigia mzazi simu kuanza kumwambia tumefurushwa shuleni, sasa nafaa kukaa nyumbani for my safety, ni kazi ngumu. Tumepea wazazi stress. Walai. Labda wengine tuko within hapa hatujielewi, kwa maana wazazi bado wametuahidi pesa itapatikana, tunangoja. Na shule hatujui tutafika nyumbani ifunguliwe ama sasa hawajatupea the way forward. In fact hapa nje we are still confused. Yeah.
Kwa hivyo inaonekana mmechanganyikiwa kwa sababu hamjui muende nyumbani au mzidi kukaa hapa shuleni, kwa kuwa hamjui mtaenda nyumbani alafu ama uongozi useme kwamba mrudi shuleni ama vipi. Mnasema hali iko hivyo, mnapata kama mko pale katikati mmechanganyikiwa.
Yeah, naam, tumechanganyikiwa kusema ukweli. Sisi wote si wa within the school. Kuna wengine tunatumia fare ya more than 4000 kwenda. Sasa unashindwa utafika nyumbani tena uambie memo itoke uambiwe urudi shuleni. Sasa inabidi kama wengine wenye tunaenda mbali, we are just around. In fact we are waiting for the administration to tell us the way forward. Ndio tujue chenye tunafanyia. Tuende nyumbani tukakae huko ama watafungua shule turudi. Naam.
Na mkingojea mwongozo wa shule uweze kuwapatia ile njia ya kufanya ama kile cha kufanya, uko na wito gani kwa uongozi wa shule?
Mimi kulingana na mimi ningesema shule wacha tu ifunguliwe. Unajua semester we like tulikuwa na mwezi moja, we end up that semester. So like wacha tu shule ifungue, hii maneno isuluhishwe kwa upole na amani, masomo iendelee. Then tumalizane na exam. Tunataka kumaliza shule bwana.
Sawa, shukrani kwa wakati wako na wakati mwema. Vipi kaka?
Poa.
Wewe ni nani?
Mi kwa majina naitwa Duncan Elijah. Mwanafunzi Chuo Kikuu cha Maasai Mara. Naam.
Wewe unafanya course gani kama ningeweza kuuliza?
Nafanya communication journalism ya mwanahabari ya SWA.
Wewe mwanahabari kama mimi?
Naam.
Basi jambo nzuri. Sasa ni siku mbili tangu chuo kikuu ama uongozi wa chuo kikuu cha Maasai Mara kutoa ile amri kana kwamba imefunga chuo hicho kwa muda usiojulikana. Ni ama hali iko vipi?
Nakwambia ni hali ya taharuki sababu hujui cha kufanya hapo mbeleni, hapo ukiendelea. Unajiulizaje utaenda shule, utaenda nyumbani ama utazidi kukaa Hapa tu karibu na shule, sababu unaweza fika huko nyumbani watoe communication waseme turudi shuleni, si unaona bado ni gharama na si waelewa hali ya uchumi. Sasa sisi hapa wanafunzi wenye tuko huku nje tushachanganyikiwa, hatujui tufanye nini. Naam.
Ile wakati mlipata ujumbe huo, wewe kama mwanafunzi ambao uko mwaka wa pili, nini haswa kilikuja katika akili yako wakati ulipata ujumbe huo kana kwamba chuo kimefungwa kwa wakati usiojulikana?
Halikuwa jambo la kufurahisha, sababu at the end of it all, all you want is the degree. We need to graduate. So sikufurahia haswa, but nilikuwa najua tu niliposikia vurugu na fujo zimeanza, nilijua tu lazima hapa kitaturamba, lazima kungeharibika. Naam.
Sasa kwa wale wanaokutazama kupitia runinga WAITRES Media, uko na neno gani unaweza waambia?
Wanaonitazama ni kwamba unajua, najua watakuwa wanafunzi pia, the administration can also get to watch this. So to the administration, I think should get to solve this issue. Yeah, wakubaliane, wamalize haya mambo, kisha they call the school back to action, tuendelee na kusoma. Naam, na kwa wanafunzi tuwe watulivu, tuzidi kuomba kwa wale ambao huomba, na twamwamini Maulana, mambo yataimarika. Naam.
Shukrani tena sana Mr. Duncan kwa wakati wako.
Naam.